Mja wa Allah, hakuna ambaye anapenda kutumika asione matunda ya kazi yake. Hakuna ambaye anapenda kuchoka asione matunda ya mchoko wake. Iweje wewe uridhie uchoke alafu usione matunda ya mchoko wako? Iweje wewe leo uridhie utumike, upambane, lakini usione matunda ya kupambana kwako? Kila mtu anataka aone natija nzuri. Mkulima akienda shambani akipandikiza mbegu yake, anataraji kesho aone matunda ya kile ambacho alichokifanya. Hii ni kawaida kwa binadamu, tunataraji tuone matunda ya kazi zile ambazo tunazozitekeleza. Juhudi zetu hatutaki ziende bure. Sasa ndugu yangu Muislamu, kwa nini uridhie juhudi zako za mwezi wa Ramadhani ziende bure? Kwa nini uridhie juhudi zako za kufunga na kutekeleza ibada na kuyaacha maasi ya kwende bure? Mja wa Allah, tupo tunaelekea huko, tunakaribia kuingia ndani ya mwezi huo tayari. Waja wa Allah, wale ambao walikuwa wameipa mgongo dini ya Allah, wale ambao walikuwa wameipa mgongo njia iliyonyooka ambayo Allah alitaka waipitie, hivi sasa wamegeuka, wanaanza kuielekea njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wameanza kufata sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Jitahidi, kama mwaka jana ulianguka, jitahidi usimame tena, alafu upambane usianguke tena, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, usije ukafika mbele ya Allah yakawa yote ambayo uliyafanya ikawa ni kama vumbi tu lenye kuruka ambalo halina athari yoyote ile. Tubu ila Allahi wastaghfiruh, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mumuombe msamaha.